Usinishike, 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 sawa.
Ah, ngoja.
Usinishike, usinishike, sawa.
Oya. Hapa nini?
Usinishike basi. Viatu zangu. Mimi nakubaia hadi viatu.
Hapo.
Toa. Toa, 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 toa.
Nini?
Toa viatu zangu hadi shati yangu.
Hizi sitaongea, tutaongea nini?
Mimi mwenyewe ndio nimekubaia. Toa shati yangu na utoe viatu zangu. Harakisha.
Hizo ni gani?
Toa viatu zangu. Toa. Toa saa hii wewe, mimi siwezi kulipia rent nikubaie nguo, alafu bado unanicheat.
Ha.
Toa.
Sasa ona, so cheki ni nini?
Harakisha wewe. Harakisha.
Ni nini? Ona, sawa nimekuacha.
Na kulipia nyumba unaleta msichana kwangu.
Ah, nimekuacha, ni nini?
Na kulipia nyumba. Na kulipia nyumba unaleta msichana kwangu.
Hakukuja kejani.
Aje. Mimi nafanyanga kazi ili kulipia nyumba, ulete msichana.
Alikuwa huko. Sasa alikuwa kwake.
Ndio huko kazi.
Sasa wewe ndio utaenda kumleta, unasikia? Manzi wewe ndio utaenda kumbongesha.
Man. Take man, hebu acha mchezo.
Unasikia? Wewe ndio utaenda kumbongesha, unasikia? Hebu acha.
Hello, my good people. Of course, I'm back again, and this is Namu TV, the house of universal stories. And of course, I'm my boy Valley Boy. Make sure to subscribe, like, comment, and share to our YouTube channel. And for those who subscribe, thank you so much. Lakini kama bado pia, mi huwa nakwambia bado you have time to do it. Make sure to subscribe, like, comment, and share to our videos. And of course, ukituona hapa kama unatufuatilia unajuanga nini tunaenda kufanya, of course. So tuko hapa kidogo, tunataka kupiga story na watu fulani hapa tumewapata. Tuone itakuwaje, mambo itakuwaje, lakini ndio kuna pata update zetu kila siku na kila time. Make sure to subscribe, like, comment and share. Na kwa wale wamesubscribe, thank you so much. So without wasting time, nataka ni introduce wageni wetu leo, tupige nao story mbili tatu. Of course unajua kitu tunafanya. So director, sijui kama unaweza waita ama wako wapi, wako wapi, wako wapi, wako wapi? Yeah. Tuone mambo itakuwa namna gani. Yes. Yeah. So wageni wetu wako hapa and mmewaona ni watu wameweza sana, watu wa nguvu. Tunataka tupige nao story kidogo tuone mambo itakuwa namna gani. So tunaweza anza kidogo na majina yao tuone mambo itakuwa namna gani. So niaje bro?
Fiti fiti.
Kwaje?
Niko poa.
Uko fiti?
Yeah.
Na mambo?
Poa.
Ukoaje?
Ko poa.
Kabisa?
Mm.
Naona umefurahia. Naweza ingia katikati yenu kidogo, niache kusumbukana sana, si ndio?
Yeah, unaweza ingia. Yeah.
Asante sana. So guys, hawa ni wageni wetu, nataka tupige nao story tuone itakuwaje.
Yeah.
Yeah, ni bro. Mi of course naitwa Valley Boy, nilikuwa nishawaambia, and this is Namu TV.
Mhm. Yeah.
And already nimewaambia kenye huwa tunafanya, lakini before tufike huko ni vizuri pia watu wajuane.
Mhm.
Usione mimi ni stranger, mimi nisikuone kama stranger.
Yeah.
Unaitwa nani bro?
Naitwa DENO.
Unaitwa DENO.
Yeah.
Mamas Faith.
Faith.
Yeah.
Wow, uko na jina poa. Na naona mmejaza kidogo, mnapiga gym ama?
Yeah, gym kidogo kidogo hivyo. Yeah.
Unainua chuma?
Hapana.
Ni yeye anapiga peke yake ama pia wewe?
Mm. Ah, mi hapana, yeye peke yake.
Wewe uko tu pale nyumbani.
Mm.
Una make sure akikuja msosi iko ready.
Eh.
Anaanza na chakula alafu wewe, ama ni wewe alafu chakula?
Ah, mimi namuuliza tu anataka aje.
Eh.
Utakula kwanza ama utaoga kwanza?
Wewe unaanzanga na nini?
Nakula kwanza alafu nioge.
Unakula nini hiyo?
Nakula mzigo. Yeah.
Alafu sasa?
Alafu ndo nikule. Yeah.
Alafu kuoga baadaye. Hata kuna time huwa tunasahau kuoga ama si hivyo?
Kuoga baadaye. Yeah, hivyo.
Asubuhi unaamka tu unaenda kazi teketeke.
Yeah.
Unakumbuka mambo mengine ukiwa huko.
Hivyo.
So venye tumepatana na nyinyi, mmeniambia nyinyi ni couples.
Yeah.
And kawaida yetu sisi huwa tunatafuta couples, tunapiga nao story kidogo, wanatuelimisha.
Mm. Yeah.
Najua Namu TV pia is a place watu wako hapo pia wanataka kulearn, and of course relationship inasumbua watu sana, haswa mimi.
Yeah.
Director, kama nilikuambia unitumie namba mahali, sijui kama ulituma bwana. Nilituma zile picha, sijui kama walitikia ama bado.
Walisema unakaa serious sana.
Ai, hey, sinanga nyota. That's why unapata napiga tu kama nyinyi mnanipatia at least hata mimi mawaidha kidogo. Maybe na rush into things haraka haraka na kumbe mambo inafaa iende polepole.
Mhm. Mhm.
So tuanzie hapa.
Yeah.
Wewe umesema unaitwa nani madam?
Faith.
Faith.
Mm.
Oh, wewe umesema unaitwa DENO.
Yeah.
So DENO, kidogo tu kabla tuendelee sana, hebu mtuambie kwanza wewe na Faith mlipatana wapi?
Mm. Yeah, mimi nilipatana na Faith tukiwa shule.
Shule.
Yeah. Hiyo ni campus.
Campus, primary ama wapi?
Campus. Yeah, campus. Yeah. Yeah, nilipatana na yeye huko because nilikuwa nafanya course ya hospitality, pia na yeye alikuwa anafanya hiyo.
Okay.
Yeah.
After hapo sasa kukaendaje?
After hapo tukajuana, like everyone kujua kila msee. Tukaendaenda hivyo mabeshte kidogo kidogo, tukaenda hapo kwa lovers and you know.
So sasa nyinyi bado ni student ama mlishamaliza mambo na masomo?
Tulimaliza masomo.
So nyinyi Kila mtu ako job.
Kila mtu ako job. Yeah.
Na mnakaa pamoja ama kila mtu ako kivyake?
Yeah, tunakaa pamoja.
Na umeload sana, uko sure?
Yeah, tunakaa pamoja.
Mnakaa pamoja na yeye?
Ndio.
Ni kweli ama tu ni kukuwekelea?
Ni kweli.
Mnakaa pamoja. So far tangu mwanze kukaa pamoja, mumekaa pamoja for how long? Acha niulize huyu.
1 year.
1 year. Na relationship kudate mumeanza after, mmeanza which year ama mmeanza kudate for how long?
Sasa tumedate kama 1 year hivi.
Kama 1 year. So mkianza hiyo mambo na dating pale umesema nilikuwa ni campus.
Yeah, campus.
Pale campus mlikuwa which year mkianza kudate?
Yeah, for the year.
Mlikuwa fourth year. Okay, so sahii mko na fourth year. After kutoka ndio mkaanza kudate, ndio inaleta one year.
Yeah, but tumekuwa in kama relationship for 2 years, yeah.
For 2 years. Lakini kukaa pamoja ndio sasa ni one year.
One year, one year.
Okay.
Yeah.
Ni ukweli? Unakaa umeogopa. Anakuanga hivyo ama ni juu mko ama juu tuko hapa kidogo na kamera?
Labda ni kamera ameogopa.
Hapana.
Naona unakaa kidogo ni kama umeogopa ama cameraman anakushtua kidogo.
Hapana. Sijaogopa. Hapana.
Ama ni juu nimesema niko single nafikiria kubadilisha maneno. Mimi hapana.
Badilisha hapana.
So after all that sasa hiyo story imenipatia. So by now sasa unafanya kazi gani wewe?
Nafanya catering sahi.
Catering. Na wewe unafanya kazi gani?
Hospitality, food and beverage mostly.
So mnafanya places moja au ni place different?
Different.
Different.
Yeah.
Okay, huwa mnafanya na events hapa, huwa mna organize event ama kama mnachukuanga event, like mnafanyanga event coverage pia?
Yeah. Yeah, event coverage tunafanya. Yeah.
Okay. Na wewe madam?
Ah.
Okay. So after dating ya 2 years na kukalishana for 1 year, si ndio? Si ndivyo iko?
Mm.
So at that time mko na miaka ngapi nyinyi wawili?
For me, I'm 25.
Na una load sana. Ama uko sure? Unajua tu mwaka ulizaliwa lakini miaka uko nayo hujui.
Oh, 25, yeah, 25.
25. Hata mi by then nakuanga hivyo. Hata mi naweza jua miaka nilizaliwa lakini ukiuliza miaka nitaload kidogo. Na uko how old?
Kwa 23.
Uko 23 years. So difference ni 2
2 years.
Yeah, yeah.
years. Na mna move mbio mbio. For that period labda mmekuwa mkidate, labda unajua siku hizi mtu anapatanga tu mtu kidogo kidogo pale kwa nyumba, ka mtoi ka. Sasa nyinyi for that period God amewabless na mtoi ama bado?
Bado.
Na kuna mikakati inapangwa ama bado?
Yeah, mikakati iko.
Mikakati iko.
Yeah.
Labda unaona
Yaani kazi anamwaga tu nje.
huyu bwana ni pull out master. Hujamwambia na waste hizo vitu bwana, afanye shughuli.
Yeye ndo bado hajafanya. Mimi nilimwambia nataka. Nataka mtoi.
So unataka bro bwana, hutaki kujaza bwana.
Eh.
Bado sijajipanga.
Mungu anasema tujaze dunia, lakini sasa wewe unatupa nje.
Ah, hapana.
Tulisema hii si maji ya mbosho bwana, acha mchezo.
Hapana. Bado mikakati iko. Yeah, very soon. Yeah.
Any future Hey, nimesemaje director? Sawa. Sawa, any future labda mko nayo after this dating ya 2 years, labda future mko nayo? Labda marriage ama tu ni after this short period of time kila mtu anaenda zake sasa kutafuta
Kwa tu tumepanga.
the love of his or her life.
Tunaendelea tunakupanga.
Naendelea tunakupanga.
Tuoane.
Nataka kuoana.
Mm.
And so far labda relatives wamejua anything ama bado?
Nimeenda tu kwa wazazi wake. Sister zake wananijua hivi. Mm.
So amefanya introduction kidogo kwa watu kadhaa.
Eh.
Wazazi umesema umefika?
Eh.
Aya, na wewe kwako?
Yeah, yeah, nimepatana na wazazi wake.
Amekupeleka ama bado?
Yeah, wanajua niko na msichana wao.
So kwao, kwa wazazi wake umejiintroduce kama nani?
Yeah, his future husband.
Future husband. Na uko sure utafika?
Yeah, nitafika.
Isikuwe kama Stella na Mwamburi sasa. Siku inafika anaenda kuchukuliwa, anapata mzee alipata mtoto kitambo. Alafu yeye bado anasema tu bado anapanga. Sasa wewe umeintroduce kama future husband.
Yeah.
Na uko sure itafika?
Yeah, itafika.
Haya, unajua hapa katikati utapatana na mamba. Hata Raila anasemanga kesho, kesho, alafu sasa hapo katikati anapatana na mamba. So umesema itafika.
Yeah, itafika.
Okay. Napenda venye mna interact for long na dating. So for 2 years of course mmejuana for long. Yeah, na mmejuana vitu mingi.
Yeah.
Lakini pia sisi tunakujanga sasa tunaanza kuuliza maswali kadhaa hapa katikati. Enye sasa ndio inafanyanga tunakaa hapa kwa Namu TV sasa kueducate watu kidogo.
Yeah.
Kwa 2 years yenye mmedate, labda umewahi kaa chini ukafikiria kuna mtu mwingine labda ako kando yenu ama ako kando yako mwenye unaona anaweza kuwa anaingilia hapa katikati ndio mkuje mkosane?
Mtu mwingine?
Third party.
Third party. Siko sure.
Hauko sure.
Yeah.
Kumaanisha unamwamini ako sawa.
Yeah, nimemwamini.
Kwako umewahi fika mahali labda ukaona labda kuna third party mahali nafaa achunguzwe kidogo?
Ah.
Hujawahi fikiria?
Mm.
Kumaanisha nyinyi wote mko loyal.
Yeah.
Mm.
Wow. Na for that time labda umewahi kaa hivi ukasema uangalie labda simu yake. Mna yani mmewahi share simu, labda huyu ako na simu yako, huyu wewe uko na simu yake na wewe uko na simu yake. Mmewahi share simu ama?
Hapana, kila mtu tuna simu yake.
Oh, kila mtu ako na simu yake.
Mm.
Pia wewe ni hivyo.
Yeah.
Na labda ikitokea, imetokea labda ukuwa tu umeshika ama ameenda bafu, ukapata simu iko hapo inatuma message ika pop out pale kwa kioo. Ukapata message nyingine inasema nimekumiss sana baby, tunapatana lini? First thing unaweza fanya ni nini?
First thing, siwezi kumjudge.
Kwa nini?
Because namwamini.
Okay.
Yeah.
So hauwezi mjudge haraka. Labda
Lazima nifanye investigation kwanza ndo nijue, siwezi kuanza kumjudge hivyo.
Na wewe labda umekaa hivi na simu yako amekuachia pale. Kawaida amekula chakula yake, sijui ni gani alianza naye, lakini amekula chakula. Ameenda pale bafu. Message ika pop out pale. Uko aje baby? Unaweza react aje?
Of course, nafaa nimuulize huyo ni nani?
So we utamuuliza.
Yeah.
Kumaanisha bado hujamtrust ama kunaendaje?
Si hivyo, si mambo na kutrust. Tena sasa message. Na ni mtu mwingine, si mimi nimemtumia, ni mtu mwingine amemtumia.
Na kama ni wrong number?
Wrong number. Okay, akiniambia ni wrong number nitamtrust.
Lakini mara ya kwanza kwanza.
But I have to ask.
Oh, you have to ask.
Yeah.
We, ni sawa sawa. So guys, as you unaona story inaendelea. Hawa watu wamedate for 2 years and of course unajua guys mahali tunaelekea because nyinyi huwa mnatufuatilia. Mnajua sasa mahali tunaelekea. Lakini before tuendelee, mimi niwakumbushe tu make sure na subscribe, like, comment and share video zetu. Of course nimeona kuna watu wana share video zetu. Thank you so much. Hiyo ni support kubwa sana mnatupatia. But make sure usione peke yako. Ikikubamba pia patia rafiki yako pia aone. And we will appreciate for your support. So guys, tunaelekea sasa mahali maneno inakuanga unapata imeenda kuchemka kidogo. Of which sisi sasa huwa tunafika tunasema mtu anatusaidia simu yake kidogo. Yaani wewe unatupatia simu yako, yeye anatupatia simu yako. Tunapitia kidogo, tunasafisha, tunaona kama kuna kauchafu tunasafisha, na kama hakuna uchafu pia tunasema congratulations na kuna kitu huwa tunafanya hii sitawaambia.
Yeah.
So hiyo nitawaambia after kama tumeona ni kuchafu ama mambo iko safi. So mko na simu?
Yeah.
Tunaweza chukua kidogo tupitie pitie ama itakuwaje?
Yeah, unaweza chukua.
Umecheka, kwani umepandwa na joto au kunaendaje?
Niko sawa.
Nasikia damu imepata joto.
Niko sawa.
Uko sawa bro?
Yeah, niko poa.
Bro, na hapo kidogo. Director hapo mambo. Naona ndugu yetu.
Anacheka lakini sio kucheka kwa furaha.
Hii kucheka si ya kawaida hii. So mko sawa?
Yeah, tuko sawa.
Sawa basi, mnaweza tusaidia simu zenu kidogo.
Tupitie kidogo tuone mambo iko namna gani. Ni sawa. So lakini sisi kabla tuende huko huwa tunafanyaje?
Yeah.
Unajua kwa relationship kuna ile time unaangalianga unasema huyu mtu kuna kitu nataka kumwambia lakini sijapata the right time kumwambia. Yaani kuna kitu nataka ku open up kwake, yaani unamwambia hivi na hivi na hivi lakini hujapata time. Sasa huwa tunapatia mtu chance kidogo, dakika moja tu, hata kama itafika dakika 2, ina depend na venye words zako ziko. Kama unaweza chukua hii mic, unamkaribia kidogo, unamwambia maneno unatakanga kumwambia yenye hujai mwambia.
Yaani maneno matamu.
Tutumie kama maneno matamu yenye hujai mwambia.
Gidi na Ghost.
Apart from kumwambia nakupenda nakupenda, kuna ile yenye sasa ile unafungua roho sasa ile ya ndani unamwambia unajua hivi na hivi. Sasa hiyo ndo nasema kama mnaweza ambiana. Unaweza chukua hii mic kidogo, unamkaribia, mnaongea kidogo. Msiogope kamera. Msiogope kamera. Nani anaanza?
Yeah.
Ladies first.
Ladies first.
Yeah, ladies first.
Yeah, unaweza anza kidogo, mimi najitoa kidogo. Feel shy because of me.
Yeah.
Babe, mi nakupenda.
Yes.
Sina mwingine tu kama wewe. Si unajua hivyo?
Ndio najua.
Mm.
Yeah. Yeah, on my side nakwambia nakupendanga mostly more than mtu yoyote, na I don't think kama kuna mtu yoyote ataingilia kati yetu kututenganisha, you know? Yeah.
Ah, thank you.
Okay.
Mko sawa?
Yeah, tuko fiti.
Mm.
Mko chonjo?
Yeah.
Naweza rudi tu katikati yenu kidogo.
Yeah.
So mmefungua roho.
Yeah.
Msijali, hiyo timu yangu inakuanga hivyo. Timu yangu inakuanga hivyo. Alafu director pia naona kuna couples wengine kule. Hai, lakini sasa tuko kwa set. Lakini ni sawa tu. Kuna couples wengine kule.
Ah.
Hao ni couples, ndio?
Eh,
Ai. Sasa wamekuja time mbaya. Nao wanakaa ni kama ndio wanaenda mechi au wanatoka mechi.
shughulika na
Hebu analyze hiyo kitu.
hadi unajua.
Unajua nyinyi ndio mnajua kuanalyze. Wanakaa hebu ama unaweza onyesha kidogo. Tuone hao ni couple. Hebu zoom kidogo huko.
Boom.
Ina zoom.
Ah, nimekataa kuzoom.
Imekataa kuzoom.
Nasema sijui mode imefanya nini?
Ah, na ukitumia nini?
Hmm? Nimekataa.
Zimekata zote? Ni sawa, lakini tu ni sawa. Wakifika hapo utawaangalia tu kidogo lakini. Umesema ndio wanatoka mechi.
Acha afike pale wachukue.
Lakini uchunge wasikupige kioo, wasipige kamera bwana.
Endelea kidogo tuendelee.
So mmeambiana maneno yenu ya mwisho.
Yeah.
And sasa tunataka kuingia hapa kidogo.
Mm.
Hii ndio inakuanga, hawa ndio wanakuanga kama judge wetu sasa. Hawa ndio wanaamua.
Yeah, yeah.
Unaona hawa watu walikuja kutumaliza na walikuja kututengeneza.
Mm.
Sasa hawa ndio wanakuja kuamua kunaendaje, si ndio?
Wamefocus huku sana.
Yeah.
Wameangalia huku sana.
Unaweza tu cheza tu kama wewe kidogo.
Cha.
Umecheki? Chunga bwana, unajua kama hatujawa approach kidogo wanaletanga noma. Umeona?
Eh.
Au tutamaliza tuone kama atawafuata.
Mwambie kwa comment wametoka kama ndio wanaenda.
Oh yeah, wenyewe wako kwa comment, hebu kwanza mtuambie, hawa watu tumeonyesha ndio wanaenda mechi au ndio wanatoka mechi? Nyinyi ndio mnajua kuanalyze hii maneno. Wanatoka mechi au ndio wanaenda mechi? Ai. Lakini wa jamani kadi anatengeneza hiyo kitu. So guys, turudi hapa kidogo, achana nao, tutaona kama tutawafuata. Kama tutawafuata tuwapate ni sawa.
Yeah.
So kwa hii simu sasa ndio tunataka kujua kama mambo kweli kuna loyalty ama mambo ni mambo ingine, kama kuna uchafu ama kama kuna usafi kidogo. So simu yako ni gani hapa?
Yeah.
Ni hii.
Yeah.
Na hii ni yako of course, ndio?
Mm.
So guys, simu zao ndio hizi hapa and unaweza nitolea password. Tunaanza na nani kwanza?
Sana sana yangu.
Tuanze na yako.
Mm.
So yako ni ndogo.
Mm.
Okay, unaweza kaa kwanza na hii director. Unaweza peana. Wasije wakabadili mipango. Sasa nifungulie hii.
Na huyu jamaa ametense.
Tutajua tu, tutajua tu, tutajua tu. Okay, amefungua. Sawa, so amefungua simu yake. Tunataka tuangalie kidogo mambo iko namna gani. Hebu kwanza tuende kwa WhatsApp. Hebu niwekee pin. Ni fingerprints ama ni pin kwa WhatsApp.
So guys, tumefunguliwa simu na tuko straight WhatsApp. Tunataka tuone mambo itakuwaje. Brother yangu hapa amechemuka, mimi sijui shida iko wapi. Ama anakuanga amekukalia.
Hapana.
Hajakukalia.
Hajanikalia.
Sawa sawa. So tuko kwa WhatsApp kidogo, tunakuja tunaangalia hapa. Tukiangalia kwa WhatsApp. Guys, of course nyinyi mnajuanga kitu mimi napenda kusearch. Kama ni kwa dem naangalianga kama ni P2 mechi, but mechi huwa na deal kwa zote, lakini kwa dem mostly napenda kuanzia mostly P2 na mechi. So tunaanzanga na hiyo, tukikosa sasa tunaanza kutafuta chat bar one by one. So hapa tukisearch P2, tukisearch P2 hapa hakuna P2, hakuna P2 imetokea. Okay. Tukienda kwa mechi kidogo. Kwa mechi hakuna kitu. So hapa itabidi tufuate chats by chats. Okay,
Memsave aje?
ndio niko naangalia huko kidogo. Unakwanga umemsave aje?
Love.
Love. Of course, tutafute love. Love. So namba yako inaanza na nini inaisha na nini?
Inaanza na 02 inaishia 66.
So hapa kwa love 0266, right, iko sawa. Hapo iko sawa. So acha tutafute chat by chat tukiona itakuwa aje. Na kwani wewe uchat WhatsApp?
Si fan.
Juu message ziko hapa mama, chat ziko hapa so far ni mama mboga, love, alafu hapo kuna Rogers. Unajua Rogers?
Yeah, namjua, yeah.
Ni nani?
Ni beshte yetu.
Oh, ni beshte yenu.
Yeah.
Okay. Okay, so hapa hata kwa Rogers ni salamu tu of course.
Yeah.
Juu alitext hi, huyo akareply hi tu. Kama Rogers akamwambia uko aje? Huyo akamwambia na niko poa. Long time hatuonanangi, kwani ulienda wapi? Akamwambia niko tu but kuna place nilipatanga job. So sikuangi available most of the time but niko tu. Akamwambia oh, mi niko tu. Aya, naye akamwambia na mzee ako ama bado ama mliachana? Akamwambia ako tu, pia yako kazi ni shughuli shughuli tu. Akamwambia oh, ni sawa, unaweza mgotea tu. Akamwambia ni sawa. Akamaliza chat. So hiyo ni best of course. Nothing more. Huko hata hakuna kitu. Of course you chat sana WhatsApp. Hebu kwanza tuingie inbox. Inbox nao unajua kuna wale wa sasa, wale wa kisasa. Wanakuanga mostly inbox. Hapo ndo wanapatananga hapo kisasa. So ukiangalia inbox, ukiangalia pale inbox, kuna Equity Bank, kuna Family Bank, kuna M-Shwari. Hey, na unafanya transaction. Hey, after hapo inafaa tunatupeleka out kidogo.
Haina shida.
Hey, transaction ni mingi bwana. Hey.
Lazima tusave save.
Alafu hapa ni please call me. Okay, please call me. Hapa chini ukiteremka kidogo bado kuna kitu iko hapa hata in fact. So hii simu juu hata sioni ukichat. Hii simu unafanyanga nini mostly?
Mimi ni kuingia tu online. Mi ni fan wa TikTok, hivyo.
Huko. Oh. Juu hii simu hata ukiangalia haina anything by the way.
Sikuangi fan wa kuchat sana.
So ni TikTok. Okay, movies.
Movies kidogo.
Okay, nikuuliza tu movies.
YouTube kusikiza ngoma.
Okay.
Chrome.
Na pia ukifika YouTube pia unatusubscribia Namu TV.
Ama unaendanga Chrome. Stepdad seduces stepfather. Kwa stepfather ama stepsister.
Stepdaughter seducing his father.
Seducing. Okay. So guys, hapo tumeona mambo iko sawa. Iko sawa. So bro, hapo I think uli win.
Yeah.
Yeah, kila kitu iko sawa. So utanisaidia na simu yake, nisaidie na simu yake sasa tuangalie kidogo. Tukimalizia tuone mambo itakuwa namna gani. Tuone mambo itakuwa namna.
Valley boy.
Yes.
Sijui unaona reaction ya boy ama
Mimi hata sijui kunaenda aje, sijui shida iko wapi. Lakini ni sawa. Ni sawa tu. Okay, naweza nifungulie kidogo. Hey. Huyu anakuanga na shida ya kushtuka ama ni?
Ah.
Na leo kuna couples. Hebu angalia pia kuna couples wengine.
ndio
Kwani
Leo ni Sunday.
wamepita, umeniambia nini?
washapita. Leo ni Sunday, no wonder. So leo vitanda leo zinapata tabu.
Seremala anaitwa.
Sasa hivi ukisikia kwa kidirisha tu ni chuku chuku chuku, ukiona kwa mwingine chuku chuku.
Alafu sasa kuna wewe na Arimis.
Alafu sasa kuna mimi pale na Remis. Mpaka mtu wa duka aliniuliza, na hii mafuta uko na familia au unapeleka wapi? Juu kwa wiki unanunua mafuta. Kwanza nanunuanga 90 ml. Si ile ya 50 ml. Okay, so guys ametufungulia simu. Okay, hebu unaweza tufungulia WhatsApp kidogo.
Unajua wewe na kuchini. Anasema kuna kuna kitu na
So guys, ndio hii WhatsApp amefungua. Usizoom sana bwana, wataanza kuiba manamba ziko hapo. Inaonekana lakini usizoom sana bwana. Sasa hapa tunaanza sasa. Tunataka tuanze wapi bro?
Yeah, anza popote tu.
Oya.
Hebu uliza huyu boy kama ni comedian. Ni comedian.
Unakuanga comedian?
Yeah, sometimes.
So hii ni comedy unafanya au? Na but then nimekutana na comedian wengi so far. Nimepatana na huyu na pia kuna mwingine pia niliwahi naye akaniambia ni comedian.
Kijuba.
Alikuwa Kijuba, yeye pia aliniambia ni comedian. Hawa watu nafaa wapatane wapige comedy. Inakaa wanaweza
Kijuba anasema ati dem akuja aombe msamaha.
Kijuba aliniambianga kwanza aliniambia mwanaume akicheat hiyo dem inafaa msamee. Lakini demu akicheat hakuna kusameana.
Uliza huyu maneno.
Wewe hebu kwanza nikuulize side yako. Huyu akicheat unaweza msamea?
Mbona anicheat na mimi simcheat? Siwezi msamea tena. Mi simcheat.
Sasa wewe huyu umemshika ana cheat. Unaweza taka kusamee?
Yeah, naweza taka nisamehe.
Na wewe amekushika una cheat. Unaweza taka akusamee?
Mimi amenishika.
Unaweza taka kusamee?
Yeah, naweza taka.
Na wewe ukimshika unaweza msamea?
Hapo hapana.
So hii kitu iko kwa kila mtu, si ndio? Si ni venye Kijuba alituambia. So ni ukweli. Ni sawa. Ndio maana nimesema tunapata experience. So mimi nimeanza kushikanisha sasa. Okay, so ametufungulia WhatsApp bado haijajilock. So tunaweza anza na of course tukiangalia hapa kidogo, tukiscroll hapa chini. Okay, umemsave aje huyu?
Huyo. Nimemsave na emojis tatu za love.
Za love.
Yeah.
Okay. Namba yako inaanza 07 16 mwisho 27.
16. Naisha 27.
So hapo emoji za love hizi zote. Yeah, ni hiyo iko sawa. So tukiteremka kidogo, kwa wanaume mi napenda kusearch mechi. So nakuja mechi, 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 mechi. Umesema unamtrust. Na in case na ule huyo ni kama hata ana form. Mpe namba yangu huyo. In case kwa hii conversation upate anything, labda ana cheat ama anafanya nini, reaction yako inakuwaje? Or unaenda ku take it aje?
Ni kuachana tu. Kuna kitu ingine naweza fanya. Siwezi kaa na yeye na ananicheat na mimi niko roho kwake.
Unajua niko na reason kwa sababu nimeuliza hii. Kumbuka mmedate for 2 years.
I know. But mi nimekuwa nimemtrust na amenitrust. Lakini saa hii nipata ananicheat, naisha tu hivyo.
Aya. Bro, uko ready kulose udem?
Hapana.
Hauko ready?
Siko ready. Yeah.
Okay. Sawa, hauko ready.
Yeah.
Ulisema wewe ni future husband kwao.
Yeah.
Hivyo ndio ulijitambulisha. Haya. Sawa. Hapo kwa mechi. Juu mechi hapa zimetoka mingi. Hebu nianze kucheza hizi mechi. Wewe unakuanga footballer? Wewe umesema ni comedian. Kuna siku unakuanga maybe wewe ni footballer pia.
Yeah, sometimes. You
Anakuanga footballer?
Naonanga sometimes anaenda huko, sio anataka kuangalia watu ama anataka kucheza, but mimi sijawahi. Nasikianga tu ananipigia simu ananiambia niko hapo kwa uwanja, sijui anafanya nini.
Oh.
But mimi sijawahi muona.
Hujai muona. Okay. Kuna dem anaitwa Immaculate. Unajua Immaculate?
Eh, tunaishi naye kwa plot.
Unamjua? Ni plot.
Mm.
So, apart from kuwa kwa plot, labda mbona ili happen yeye akakuwa na namba yake?
So mi ndo nilikuwa nayo ama alikupea, mi ndo nilikuwa na hiyo namba. So sijui kwenye walipatana wakapeana. But najua ni beshte yangu nakuanga na namba yake, tulikuwanga tunafanya kazi na yeye.
Wewe ndio ulikuwa nayo. Okay. Mlikuwa mnafanya kazi na so ni plot moja alafu yeye mlikuwa mnafanya kazi na yeye. Okay. Aha, tukisoma chat za Immaculate kidogo. Immaculate. Hapa kwa Immaculate. Hey, na hizi chat hata hazieleweki. Hizi chat hazieleweki. Chat hapa inaeleweka ni hi. Nani ulisema unaitwa?
DENO.
DENO ulimtext hi, akakwambia hi tu. Aya. Akakutext hi tu. Akakuja ukamwambia uko aje? Akamwambia niko poa. Akamwambia ni 2 days sijakuona kwa plot. Kwani ulienda wapi? So Immaculate akamwambia niko tu, ni venye mostly naingianga late. Okay, nakwambia ni sawa. After hapo sasa hiyo chat zikaishia hapo. Date 4. Date 4 ukamtext tena ukamwambia mambo, akamwambia poa sana. Sunday inakubambia wapi? Akamwambia ni Immaculate akamwambia niko tu kwa nyumba sina form. Na wewe inakubambia wapi? Akamwambia pia mimi niko tu kwa nyumba sina form. Immaculate akamuuliza na mpoa ameenda wapi? Akamwambia ameenda kanisa, sasa tu niko peke. Niko yes. Light, nisonge hivi. Akamwambia alienda kanisa, so niko tu peke yangu. Aya. Immaculate akamwambia we ni sawa tu, mimi acha ni watch movie. Aya. Ukamuuliza Immaculate, umekula tunakula nini lunch? Immaculate akamwambia sina form, labda kwako. Aya, ukamwambia huku kwangu unaweza kuja tukule lunch alafu pia tukulane.
Ati ndio nimesikia vibaya.
Unaweza kula lunch alafu pia alimwambia hapo, ungeangalia hapa ndio anamwambia unaweza kula lunch alafu pia tukulane. Immaculate akamwambia unajisikiza, si uko na bibi? Akamwambia haimaanishi kuwa na bibi siwezi kulana nje. Aya, Immaculate akamwambia okay, ni sawa. Akamwambia okay, ni sawa. Anakuja saa ngapi? Anatoka church? Ai? Anatoka saa ngapi church? Akamwambia huyo anaweza toka saa 9. Juu after hapo kuna meeting alikuwa ameniambia watakuwa nayo ya wamama kanisani.
So anaweza kuja saa 9. Akamwambia okay. Uko na CD?
Ha.
Bro, na unacheka. Akamwambia uko na CD? Akamwambia mimi mambo na CD niliachia watoto wadogo. Mimi situmiangi CD.
What?
Napenda kitu ikiwa kaf kaf.
What?
Kamwambia, Immaculate akamwambia na nikipata mimba itakuwa aje? Akamwambia hapana. Mimi naitwanga pull out master.
So unanicheat?
Babe, please, please, sikia, sikia.
Unanicheat? Don't babe me. Don't babe me. Unanicheat?
Ona, sikia.
Hebu niache.
Sikia.
Unanicheat, si ndio?
Ngoja kwanza.
Ona, sikia.
Unanicheat?
Ngoja niweze explain, unasikia?
Unanicheat?
Ona, ngoja niweze explain.
Unanicheat?
Sasa
Kwanza bila CD.
Ah, ngoja niweze explain, eh?
Unanicheat, si ndio?
Ngoja, tulia.
So after hapo akasema ni sawa, wacha kwanza hii movie ishe, imebakia dakika 10 alafu nikuje. Wewe tengeneza bed. Akamwambia ni sawa.
Bed yangu tena. Kitanda yangu yenye
Ah, si bed yako, si bed
Aya.
nalalanga.
yako, si bed yako.
After hapo date 5 wakuja wakatext tena. Sasa Immaculate alikuja akamtext date 5. Akakuja akamwambia date 5, akakuja akamwambia nilienjoy sana, uko na size manzi, ilikuwa best. Aya, huyu akakuja akamwambia,
Ati ulikuwa
Sikia, sikia, ona.
huyu akakuja akamwambia
mnatengeneza kwa kitanda yangu.
Ah, sikia,
Really?
na stingo ulikuwa unanipatia ni
Really?
hapana, si yako, ni nini?
deadly deadly jo.
Really?
Huyu
Na unajicheat
Ah, ona, so tulia,
bibi yangu hata hizo ajuangi.
kwa bed yangu.
ilikuwa kijani kwake, ilikuwa kijani
Situfanye aje?
Kwa
Si uko unakujanga
kwake, sikia,
bed yangu wewe.
tu every Sunday unanipatia mechi safi alafu sisi
ilikuwa kijani kwake, relax.
Wewe.
Ona,
Kwa bed yangu.
tunaenda hivyo. Akamwambia hapana, unajua
Kwa bed yangu
sikia, sikia, ona,
huyo
wewe.
sikia manze, ilikuwa kijani kwake.
demu yako ni beshte yangu.
Kwa bed yangu.
So bado
Ilikuwa kijani kwake.
So ulienda
unajua bado naona ni kama
Wewe, ona.
kwake.
namkosea.
Ah ah, ulienda kwake kufanya.
Nilienda kwake, nilienda. Ya, nilienda kwake.
Mimi
Abi,
So
sikupeangi basi. Mimi sikupeangi.
aya,
Ah ah,
unanipea kila
akamwambia ni
mimi
kitu.
sawa.
sikupeangi.
Ya, unanipea kila kitu.
Akamwambia ni sawa, haina shida. So mlikulana na beshte yake kwa plot kwanza, kwa nyumba yenu.
Beshte yangu, beshte yangu.
Kwa nyumba hiyo tusikia.
Kwa nyumba yetu.
Ona, hakukuja hadi.
Ah ah.
Ona, hakukuja hakukuja hadi.
Hakukuja aje. Kwanza hata bila CD. Mimi sikupeangi.
Abi, tulia, relax.
Mimi sikupeangi.
Lakini hapa anasema
Sikupeangi.
Ah, ngoja, ngoja.
lakini hapa anasema
Ah ah, usiseme.
Usikie
ulipewa.
Sikupeangi nini?
anasema, sikie anasema, ona, sikie ona, sikie anasema.
Nisikize nini? Hakuna kitu naweza sikiza. Usiniambie anything.
Ah, tulia, tulia, usikie anasema.
Hakuna nini? Kwanza bila CD.
Hakuna kitu ili happen.
Ah ah, nini?
Ona, hakuna kitu ili happen hiyo day.
Kuna kitu ili happen aje na alikuja kwa nyumba yangu, kwa kitanda yangu kwanza.
Just relax, you know?
Kwa kitanda yangu na ni best yangu.
Umesema hakuna kitu ili happen.
Hakuna kitu ili happen aje.
Yeah, hakuna kitu ili happen.
Lakini hapo ukiangalia
Kwani anasoma vitu zake, hakuna kitu ili happen aje.
the following day sana anakuambia
Niache.
Yeah.
ulikuwa na size.
Usinishike.
Na akasema alikujenga fiti kwa chats, alikujenga fiti.
Niache. Niache.
Sasa ilikuwa jamu kukulana na wewe unasema
Si uniache, mbona unanishika wewe kwanza?
Ah, hizo ni chat, ona, hizo ni chat tu, sikia, hizo ni chat tu, hizo like chat, you know?
Unanishikia? Hebu niache. Nini kazi gani? Kwa nyumba yangu, kwa bed yangu.
Yani so unaweza suna like so unaweza vibe, oh yeah, please.
Hebu niache, usinishike tena. Wewe, usinishike.
Ah, tulia, relax, on.
Na huyu jamaa ni
Nitulie nini?
Babe, babe,
cheater wallahi.
Unicheat na alafu
Guy.
tulia.
nitulie. Niache.
Tulia, nini?
Mechi zimekuja hapa
Niache, niache.
Babe.
mechi
Don't babe me, niache.
Yeah, relax.
Niache.
contact ziko na mechi ni
Hebu niache.
Yeah, tunaweza explain.
contact 10.
Unaexplainia nani?
We.
Ah, sikia, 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 ah, sikia.
Niache. Ah, niache. Niache.
Ah, yeah.
Wewe. Unanicheat na best yangu wewe.
Ah, sijakucheat, sijakucheat.
Best yangu. Best yangu usinishike.
We can confirm, no? We can confirm.
Usinishike. Usinishike. Mnakulana hadi bila
Yeah, tunaweza confirm.
Bro.
hadi, imagine bila CD hadi. Bila CD best
Tulia, tulia,
Bro, unasema
yangu.
tulia.
we ni pull out master.
Bila na unacheka, unachekea nani?
Abi, mi people
Unasema we ni pull out master.
Unachekea nani wewe?
hapana, sikia.
Best yangu.
Ah, yeah.
Best yangu.
Bro, unakuanga serious ama hivyo ndio uko serious?
Yeah, anakwanga serious.
Nakuwaga serious na nani? Na mimi.
Yeah, na yeye.
Mimi sikupeangi.
Ananiambia kila kitu.
Ah ah, nakuuliza tu, mimi sikupeangi.
Ananiambia kila kitu.
So best yangu unanicheat na yeye, si ndio? Best yangu unanicheat na yeye.
Ona, sikia.
Usininguze mimi, usinishike. Usinishike.
Si utulie, tulia.
Nimesema usinishike, siwezi tulia.
Sijakushika, haya, sijakushika.
Siwezi tulia na usininguze basi, usinishike.
Tulia. Yeah, sijakuguza.
Unanicheat na best yangu. Best yangu, best yangu mimi.
Ah, sikia.
Nimesema usinishike.
Ah, so relax. Nini nini?
Nimesema usinishike, kwani usikiangi wewe?
Eh, manzi, ah.
Mimi nasema usinishike na unanishika wewe.
Oh yeah, bro, sasa hizi ndio
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nasema usinishike na unanishika.
gani?
Sa mimi usimpige
Mimi
Oh yeah, sikia, sikia,
na mawe,
unanishika.
sikia, sikia, ona.
usimpige na nini?
Mbona unanishika? Namwambia usinishike.
Ah, sikia,
Ah,
Mimi nimekuwa imangi late wewe
ona, so wachana hizo.
usimpige usimpige na mawe, usimpige na mawe.
unanishika. We.
Ukimpiga na mawe itakuwa kesi pia.
Hapana itakuwa mbona unanicheat?
Ah, wachana hizo, you know?
Tumekaa for 2 years sahi na unanicheat.
Yeah.
So nipata nikikucheat.
Hapana.
Mbona unanicheat? Mimi sikupeangi.
Unanipea kila kitu, ona, unanipea kila kitu.
Sema tu mimi sikupeangi. So
Mbona umemcheat sasa? Kana nakupatia kila kitu.
mbona unanicheat?
Hapo hata sijui ilikuwa aje. You know?
Hujui ilikuwa aje? Ni shetani, si ndio?
Lakini ni best yake, so
Ulikuwa best yangu.
Sijamkula.
Oh, shetani alikuingia ndani yako. Huyo shetani atatoka na uende kwake, sawa?
Aya, shetani.
Niache.
Ah, tulia,
Niache.
Huyu
tulia man.
Huyo shetani, huyo
jamaa kwangisi.
Ah, sawa.
shetani, huyo shetani atatoka, sawa?
Huyu jamaa kwangisi.
Ah, afia, hakuna penye anaenda, unaona?
Huyo shetani atatoka. Niache. Niache. Wewe utaenda kwake, sawa?
Afia, asiendi kwake.
Okay, mimi ndo naenda, sawa?
Sasa naenda wote kejani.
Mimi siwezi kaa na ukinicheat.
Unaenda wapi? Ah, unaenda wapi?
Niache.
Like unaenda wapi?
Kwani kwetu niliuana wewe? Mimi sijauana kwetu.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Siwezi kaa na mtu ananicheat na best yangu. Huwezi enda kutafuta demu huko nje ama wameisha. Huwezi tafuta demu huko nje.
Hajaisha.
So ni uende kwake ama mimi nitoke.
Tulia, tulia.
Unachagua gani?
Ah, wewe utoki, hautoki.
Unachagua gani? Mimi naenda ama wewe unaenda kwake?
Zi, hauendi. Ona hauendi.
Na usiniongeleshe hivyo kwanza, hata hufai kuwa unaongea wewe.
Ah,
Unanicheat na best yangu na unaniongelesha.
nimesikia, ona. Ona, ona, tulia, tulia.
Unaniongelesha na unanicheat na best yangu. Niache basi.
Tulia tuongee iishe.
Niache.
Ni nini?
Uongee na nani?
Si naongea na wewe, naongea na wewe.
Uongee. Uende ukae na huyo Margaret wako, unakaa na yeye.
Kwani rada ni gani?
Wewe niache wewe.
Rada ni gani? Oh bro, rada. Hizi ndio gani?
Sasa makosa sio yangu.
Ah, hizi ndio gani sasa? Cheki vitu umeleta.
But makosa sio yangu. Makosa sio yangu.
Ni nini? Cheki vitu zenye umeleta.
Makosa mimi makosa si yangu.
Ah.
Kwanza hii simu ilikuwa yako, kwanza ndio simu yako but sasa wewe umesema
Sasa unaona vitu umeleta fe. Cheki. Kwani utanipea demu yako mbare?
sasa mimi sina makosa, niko makosa gani?
Ah.
Eh, niko makosa gani?
Ai manze.
Sasa wewe sasa wewe unakula hadi beshte yake.
Hivi sasa.
Hadi kani wewe upate mimi ni beshte yako nakula pia demu yako, unaweza sikia aje?
Wah, sasa unaona venye umeleta.
Hmm?
Cheki sasa ndio huyo anaishia manze.
Hmm?
Sasa hizi ndio gani? Haiwezi, unaona?
Sasa nini unaongelelea hapa na cameraman?
Haiwezi. Oh, so tulia, tulia, ona tulia.
Unaongea nini? Unaongea nini? Kwanza hebu enda utoke, nakulipianga rent hata una adabu wewe.
Ah, ni nini?
Mwanaume mzima nakulipia rent.
Ah.
Nakulipianga rent unaleta mwanamke kwangu.
Babe, sasa hizi ndio gani manze?
Ah ah.
Hizi ndio gani?
Nakulipia rent unaleta mwanamke kwangu aje?
Ah, hizo ndio gani? Hizo ndio gani?
Aje sasa. Hebu niache.
Ona tulia. So tulia tuongee ni nini?
Eti ache.
Ni nini?
Kwambia niache.
Ai. Tulia, oya rada.
Usinishike, usinishike, usinishike sawa.
Ah, ngoja.
Usinishike.
Oya.
Usinishike sawa.
Hapa ni nini?
Usinishike basi.
Ah.
Nakwambia usinishike na usikii.
Ah, ngoja, ngoja.
Usinishike na usikii wewe.
Ah.
Niache. Nakwambia usinishike na unanishika.
Oya bro, rada.
Niache basi. Niache. We.
Ona sawa nimekuacha.
Nakulipia nyumba unaleta msichana kwangu.
Ah, nimekuacha, nimekuacha.
Nakulipia nyumba.
Ni nini?
Nakulipia nyumba unaleta msichana kwangu.
Ah, hakukuja kejani.
Aje. Mimi nafanyanga kazi ili kulipia nyumba, ulete msichana.
Alikuwa huko. Asi alikuwa kwake.
Ni huko kazi.
Alikuwa kwake.
So ulienda kukulania kwake.
Kwani bro, pesa zako unapeleka wapi?
Eh?
Pesa zako unapeleka wapi? Juu unalipiwa mpaka rent.
Mimi namlipianga rent huyu unamuona hapa. Mimi siwezi lipia mwanaume mzima rent.
Si tuna contribute wote.
Hmm?
Ya wote nalipa rent.
But mwanaume inafaa atoe alipe rent.
Mimi nakulipia pesa ya rent. Alafu hauna hata viatu toa viatu zangu.
Ah. Oh, pole pole manzi.
Toa viatu zangu. Mimi nakubaia hadi viatu.
Ah, pole.
Toa. Toa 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 toa.
Nini hizi sitaongea, tutaongea nini?
Toa viatu zangu hadi shati yangu. Mimi mwenyewe ndio nimekubaia. Toa shati yangu na utoe viatu zangu. Harakisha.
Ah, hizo ni gani?
Toa viatu zangu. Toa. Toa saa hii wewe. Mimi siwezi kulipia rent nikubaie nguo, alafu bado unanicheat.
Ha.
Toa.
Sasa ona, so cheki cheki ni nini?
Harakisha wewe. Harakisha.
Ni nini?
Harakisha.
Ai.
Sasa unaniuliza ni nini ama nijitolee? Toka.
Aya, ndo hizo basi, ndio hizo, ndo hizo.
Toa, toa shati yangu. Toa shati yangu wewe.
Kwani na kwangu umewekwa?
Ai, sijawekwa manzi, sijawekwa.
Mimi nakulipia hadi rent. Hebu harakisha.
Sijawekwa.
Wewe.
Wekwa sijawekwa.
Harakisha.
Unasikia? Ah.
Hata alinienda nipewe chokora huko. Na nicheat aje alafu na expect nikubaie manguo hapa.
Ah, tulia, so tulia.
Harakisha. Ama nikutoe mbele ya kamera sasa, toa shati yangu.
Oh, ai. Ah, sasa natoje shati. Oh, ah.
Nikubaie nguo. Toa.
Ah.
Toa kwa vitu za mimi nikubaie vitu.
Aya, chukua chukua nini?
Nienda nizitupe huko, toa.
Aya, enda zitupe basi.
Naweza tupa.
Ah.
Naweza tupa kwani?
Nini nini?
Niache wewe na usiwahi nipigia tena simu.
Ah.
Hadi uniblock. Shetani wewe.
Ai. Ah, ni sawa.
Uniblock.
Aishia. Oi, cheki bro, sasa hizi ndio gani umeleta? Sasa nini?
But wewe ulisema mko loyal. Sasa mimi makosa yangu ni gani?
Tuko loyal aje?
Sasa makosa yangu ni gani?
Cheki chake manze ndio huyo anaishia. Ni nini?
Makosa ni yangu. Sasa ni umecheat. Kwani mimi nimecheat? Sina umecheat.
Asona zenye umeleta bro.
Lakini bro una cheat sana.
Azi mimi sijacheat. Yaani sijui hata ilikuwa aje tu. Nile sijui hadi.
Sasa mnafanya nini sasa?
Sasa tunaona ndio huyo anaishia. Hakuna kitu nitafanya.
We. Sasa uko sure sasa mtarudiana na huyu dem? Sasa dem mwenyewe hata amewaka, sasa itakuwa aje juu sasa ameenda ama ameenda wapi?
Lakini hadi wewe umechoma manzi. Ungesema vitu zenye zinaeleweka bana.
Mimi bujue bro ungekuja unishow.
Au ungeanza na hizo manzi.
Ungekuja mimi niliuliza. Ungekuja unishow, uniambie.
Manzi ungecheza ndogo tu, ungecheza chini bana.
Wewe ndio ilifaa kuja uniambie cheki.
Ungecheza chini manzi.
Wewe ungekuja uniambie cheki bro, iko hivi na hivi man. Chat ya nani na nani ruka.
Ona ona sasa venye tumefikia man. 2 years like nothing, you know, ona ona.
But sasa makosa si yangu. Wasi ubonga bro, mabro si ubonga.
Manze sasa napiga kalesa nikiisha hivi manze mtaani. Hiyo haiwezi.
Eh, sasa itakuwaje?
Eh, manze, wewe sasa tu wewe manze ndio utajua hii itakuwa aje.
Juu sasa
Mimi usiniulize itakuwa aje.
lakini sasa unajua bro, watu wanaongea, alafu unajua wewe ndio wa makosa. Wewe kama ulikuwa na makosa ungekataa basi. Hadi ungekataa basi kunipatia tenje alafu tujijazie hivyo. Sasa ulinipatia tenje sasa mimi nikasoma.
Manze ungesoma vitu zenye zinaeleweka bro.
Sasa mi sasa mimi unadai
Unaona sasa ungeanza na vitu zinaeleweka. Sasa una hizi tabu zenye umeleta bro, ni nini? Kwani utanipea demu wako niende kumkula?
sasa mimi sasa hapana, mimi siwezi kupatia demu yangu.
Eh, ni nini? Eh.
Si uko na mademu wengi nimeona wako pale.
Mademu wengi wa gani?
Si nimeona uko na mademu wengi pale.
Wa gani kama wa gani?
Kwani ai bana. Sasa mimi na mimi sasa utaniletea mangori zako hapa. Mimi ai mimi utaniletea mashida zako hapa. Hai. Aishia. Mimi kwani ai. Hii ni ujinga. Unasikia? So fanya
So, cheki bro, rada. Cheki, unajua utaniletea nini nini? Ni nini?
sasa mi
Oh ya bro, rada. Unajua wewe umeleta hizi shida zote, unasikia?
sasa mimi unaniuliza nini?
Ni nini?
Sasa simfuate huko mwende simfuate mwende mfike huko.
Ni nini? Sio wewe umfuate uende umlete, ni nini?
Sasa
Rada inakuwa gani? Si. Mazi.
Cheki, cheki, wachana na yeye, achana na yeye.
Eh?
sumfuate basi huko. Sumfuate basi na yeye huko bana.
Leta bana.
Sasa mimi unaniuliza nini?
Sasa mimi namfuata nampeleka wapi?
Sasa si ni wale demu yako jua venye mtafix huko. Mimi unaniuliza nini?
Oh bro, kwani uende utaenda kumuongelesha?
Ai, sasa si ni demu yake ujue utafanya nini?
Oh bro, wewe itabidi tu umemleta mzee.
Kwani rada ai bana, mimi wachane na mimi sasa. Juu sasa mimi sija mimi
Sasa nakuachaje? Nakuachaje bro?
si mimi niko kazi yangu.
Like nakuachaje?
Mimi niko kazi yangu. Kwani ni mimi nimekwambia ucheat?
Uko job yako aje?
Si mimi niko kwani tukiwa hapa tuliongeaje?
Adhi, haingekuwa hivyo. Unaona sasa drama zenye umeleta.
Sasa makosa si yangu. Nimekwambia mtu ubonga. Unaona kuja unaniambia.
We cheki bro, cheki bro penye vile niko.
Sasa mimi sijui utafanya aje.
Cheki, cheki bro.
Sasa makosa si yangu. Mwambie mimi nitafanya aje?
Acha za ovyo bro.
Wewe hadi ungetoka umfuate before afike, ungetoka umfuate before afike.
Oya. Sasa wewe ndio utaenda kumleta, unasikia? Manzi wewe ndio utaenda kumbongesha.
Take man. Take man, hebu acha mchezo.
Unasikia? Wewe ndio utaenda kumbongesha, unasikia?
Hebu acha.
Hebu wewe ndio utaenda kumbongesha.
Sawa basi, acha basi nitamcheki lakini sasa makosa sio yangu.
Oya. Mfuate bana, nini?
Makosa sio yangu bro.
Hizi shida zote wewe ndio umeleta manzi.
Sikatai lakini makosa sio yangu. Sina ulicheat. Na ulikuwa unajua kitu tunafanya. Mbona uliitikia? Ungekataa basi.
Oh manzi.
Ungekataa basi. Ai wewe, director.
Oya bro.